Haya tuyaache.
Umeona? Yaani hapa nilipo ndio maana nimekuta shoga yangu. Nataka ushauri. Nataka nimtoe mama mkwe yule. Simtaki hata kumsikia. Nikimwambia mume wangu naona maini, na mimi na hamu ya maini. Mume wangu na hamu ya hiki, na mimi nataka ndizi. Yaani anataka tufanye kila kitu. Mwisho wa siku sasa anataka tufanye hadi nguo ninazozivaa. Unanijua. Sipendagi shobo na mtu. Wewe peke yako mtaa mzima ule. Na wewe mwenyewe kwa kuwa tu unaendana na vile vitu ambavyo unavitaka. Ila bila hivyo hata wewe mwenyewe usingekuwepo kabisa. Huyo mama mkwe nahitaji ushauri, nataka nimtoe mama mkwe. Siwezi. Nitakuja kuipoteza familia yangu na ile nyumba. Tumehangaika na mume wangu. Kaja tu anajitawala. Kaka kwenye mama anataka kuja kukaa kwenye kochi. Mara kafanya yule mama yule nitakuja kuua yule mama mimi wewe. Unanifahamu vizuri. Mtu ushauri wa hapa na utaka tumtoe mama mkwe.
Kuua tena?
Mama mkwe kama mama mkweza. Sitaki. Nataka ushauri wako.
Sikiliza sasa shoga yangu. Mimi habari ya kuua hiyo mimi sitaki. Neno la kuua sitaki ushahidi. Sasa wewe yule mama yule na yeye ana nguvu katika nyumba ile, ana nguvu. Sasa wewe ukisema eti kuua sijui kufanya nini, hapo unakosea rafiki yangu.
Hiyo nguvu gani alikuwa nayo? Wewe nimekuita mimi unipe ushauri, wewe mama mkwe simtaki. Maana si mama ana nguvu, na ana nguvu. Ana nguvu gani alizokuwa nazo pale? Pale kwake.
Sasa sikiliza nikupe mpango. Wewe si unataka kumtoa yule mama yangu kwa kumuua. Mimi habari ya kuua sitaki. Mkakati wangu nachokushauri rafiki yangu, ndugu yangu, shoga yangu, maana wewe ndio ndugu yangu na wewe una mtaani pale ndugu. Na una rafiki wewe, rafiki yako mimi na unajivunia kweli kweli, japokuwa mimi Mswahili Mswazi, lakini mimi hapo umefika. Tunakula vibia, unaambiwa unavisikia sikia mtaani tu, hey, yule naye shoga yake fulani hawajui ninachokupata wewe kwako wewe. Sikiliza shoga yangu, tuende kwenye mstari. Mimi ushauri wangu usiue yule mama, kumtafutia kisa. Kisa chake yaani kumtengenezea bonge la kibomu.
Hapo tu kidogo umenena. Yaani nifanye mpole. Ila siku nikifuatia bomu langu, yule mama anaenda.
Aya, yaani ile bomu hilo likifuatuka rafiki yangu, hey, akai yule. Akai. Kwanza wamama wengine wametoka kijijini huko kuja mjini hapa. Kwani mjini hapa anakujaga wazee, wazee wana kwao kijijini, wakae kijijini. Wamama wengine kuja kutafuta visa, ndugu yangu, kuja kuachanisha ndoa za watu, kwa sababu hata mkigombana ndani ya nyumba, ukimwendea yule mama, mama mwanao sijui nini na nini, atakwambia haya, kumbe anakung'ong'a. Anakung'ong'a. Mimi nilikuwa nakutesti tu kukwambia sijui ana vyake pale, ana nguvu, hamna cha nguvu yoyote bwana wewe. Nyumba si ya kwako? Nyumba si ya kwako?
Kia Mungu. Wanangu, kweli hii dunia hii haki ya Mungu. Naona kama Mwenyezi Mungu kanipendelea. Hakika hii ndio dunia bwana. Yaani kuja juzi tu siku mbili tatu hizi najichana. Niko poa, niko fresh, watu wanasema nakula kila kitu, nyama ndo hizo, pilau ndo hiyo, juisi ndo hizo. Mna shida gani? Niko kwa watoto wangu. Mama mkwe, hongera sana. Hongera, nimependa yani. Maanake sisi kule nyumbani hiyo pilau nyama mpaka siku ya sikukuu. Ndio kwa Mwalimu Elena bondeni huko. Kwa Mwalimu Elena. Wewe Mwalimu Elena unamjua, mimi unasoma unamjua na ndio mwalimu wako.
Sasa mama, umesema siku mbili tatu tu umenawiri.
Na
Je, ikiwa mwezi au mwaka eh? Si utakuwa bonge hilo kama eh?
haki ya Mungu wangu leo kacheka, nimeona jino leo kacheka. Sijui namfurahisha nini, lakini hivi ndivyo inapotakiwa unapokaa mume na mke ndani ya nyumba. Furaha kidogo na hivi na hivi, maisha yanaenda.
Mama, samahani, sicheki kwa ajili yako. Sawa mama. Nacheka kwa ajili ya mume wangu kufanya furahisha. Sina mpango hata kucheka kwa ajili yako mama.
Kwanza mimi mwenyewe hapa mwenyewe sishibi. Na nimeshamwambia mwanao aongeze hela ili niweze kupika chakula kizuri la kingi niweze kula nishibe. Na wengine kwani mnakaa mjini, lazima mkae mjini jamani. Mpunguage mwende makwenu ka. Natamani tu ngaliage tu chumbani. Maana maneno hapa yaani mume wangu, unajua nimechoka. Usiniangalie hivyo, unajua nimechoka. Muda wote na nitaenda. Nimechoka humu ndani. Sio nini? Si nini nimeleleka.
Mama. Jamani. Shikia mama.
Marahaba, jambo.
Mimi si jambo za nyumbani.
Ni nani wewe?
Yaani mimi umenisahau.
Yaani hata sikukumbuki mwanangu. Sikukumbuki hata.
Mimi hapo wewe siku uliokuja, mimi hapa ndo nilikuonyesha kwa mwanao Chisa, ulikuwa unamuuliza mwanao Chisa. Ndo mimi hapa.
Siku nilikuwa namuulizia Chisa.
Chisa.
Ah, sawa. Mlikuwa wawili lakini.
Tulikuwa wawili na mdogo wangu. Tulikuwa tunaenda huko safari yetu ndo tukakutana na wewe hapo ukamuuliza mwanao Chisa. Ndo tukakuonyesha nyumba ile pale ndo kaenda, ndo mimi hapa.
Kumbe ndio wewe.
Ndo mimi mama.
Yaani sikukujua kabisa. Unajua tena siku ya kwanza mwanangu. Na utu uzima huu siwezi tena mimi kusema yule yule yule, hapana. Niambie wewe unakaa wapi kwani?
Mimi hapa ninakokaa wala sio kupotea. Wewe ukinitaka mimi, wewe uliza tu kwa mama Makonde, au ukitaka kuuliza uliza kwa mjumbe, unanipata mimi hapa.
Wewe Makonde.
Mimi ndio Makonde, tena Makonde huyu Makonde wa mjini, kwa sababu si unajua kutoka nyumbani kule ukija mjini huku ukikaa miaka mingi unaonekana wewe yani wa mjini. Ndiyo mimi Makonde.
Mke wangu, leo nimefurahi sana. Inatakiwa kama hivi, sio kwambia endesha gari, oh, mimi sijui, naogopa.
Utajua lini sasa? Leo nimeenjoy. Nimeendesha vizuri tu, nimependa. Umeona? Kwa sababu inaweza katokea mimi sipo, nimesafiri nimeenda zangu Mbeya kuchukua viazi. Huku ghafla watoto wakaumwa au mtu yoyote akaumwa ndani. Kutakuwa kuna mwendeshaji wa gari kupelekeni hospitali. Lakini leo hii ukijua unawasha tu tunaenda.
Oh, baby, mimi mwenyewe nimefurahi sana. Nimeenjoy. Ila hivyo hivyo tunazidi kuzoea. Usijali baby. Tutaenjoy zaidi. Kila siku tutaenjoy. Unajua nini baby? Alafu nyingine sitaki hizo ndevu, nataka kunyoa jamani. Nikienda na wewe beach club nataka kwamba niende na hizo ndevu jamani, nitafikiri nani leo jamani. Ah, mbaya zaidi bwana, utapendeza ukinyoa. Kama unashinda kwenda nani saluni, nitakunyoa mwenyewe. Kwa hiyo tena mahaba.
Basi usijali, nitazinyoa. Sababu katika maisha yangu nishaapa, sihitaji nimchukize mke wangu.
Wewe usijali. Wow.
Yeah, kwa sababu ndo faraja yangu, furaha yangu, pambo la nyumba yangu. Kwa sababu nini nikuchukize?
Nashukuru baby.
Tushuke basi.
Ah, muda basi nifunge leo.
Ndio naona hicho Kiswahili cha Kimakonde, maana kule nyumbani tunao hivyo hivyo. We Makonde, halafu mjumbe.
Mimi hapa mjumbe wa nyumba 10 10, ikiwepo na nyumba ya mwanao Chifa ile ndio mjumbe wao mimi hapa.
Sasa mimi nataka nije nyumbani, nitakupataje mwanangu? Nami nije niongeongee kwako, nishapata watoto wengi tena.
Basi haina shida, wewe ukiuliza tu kwa Makonde wapi au kwa mjumbe umefika nyumbani. Wewe karibu tu mama yangu.
Asante, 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 asante.
Hata naona mama umekuwa mwenyeji, naona unatokea tokea mitaani huku unapita kwa nani nani.
Tembea tembea kukaa kitako tena miguu hii ya utu uzima tena.
Ndiyo mama.
Nitembee tembee, nikifika pale nikinywa chai tena natoka na tembea tembea mabarabarani huko nanyosha miguu. Kwa sababu gani? Wewe unajua nyumba ya Chisa ilivyokuwa kubwa. Haya, mle ndani mimi nitakaa mpaka lini? Na mimi pale ndo nishafika, sitoki tena. Kwa hiyo naamua nitoke mimi, nitembee tembee. Nimetembea huko, nimeona kuna maji, kuna miwa huko, kuna nyumba nzuri huko. Sasa hivi ndio narudi nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu kunipa yule mtoto. Mwenyezi Mungu, kama ulijua maisha yangu.
Saa maisha mazuri. Sasa pale wewe tena pale naona misosomolo hiyo ya hatari.
Kwa kweli mwanangu, namshukuru Allah kunipa mtoto mwenye nguvu, mwenye afya. Alhamdulillah. Kwa sababu nakula mie, ninalala mie, na nakula mpaka na mwaga.
Yaani wewe unakula, unasaza mpaka unaenda kumwaga. Unamwaga chakula.
Vyakula vingi.
Jamani.
Pazuri, namwaga vyakula. Si asubuhi, si mchana, si jioni. Mama, watoto nimezaa. Mtoto nimezaa na mkwe nimepata, kanipokelea vizuri. Mama, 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 na mimi najidai. Asante Mungu, asante Mungu. Mimi najidai sana.
Haya mama, hata mimi naona umenenepa, yaani umenenepa, unaambiwa umekuwa mweupe.
Kweli? Mwanangu, maisha matamu. Maisha ni mazuri. Kula vizuri mie, nalala vizuri mie. Sina hata shaka. Watoto wakiamka, mama, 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 haya utakwenda ukondee nini? Sina roho mbaya mie. Hata niko vizuri tu.
Yaani mimi siku nilikuona wewe kule tulivyokutana barabarani pale nimebeba mibegi begi yako ile, mimi nitaka nicheke kidogo lakini kasala.
Mwanangu, si unajua tena mjini kula na kumwaga na kusaza.
Mama,
Haya, nimekuelewa. Haya.
Jamani. Hey, yaani watu hawa mjini hapa kweli hapaongoki. Mama huyu sikuwa mimi ningecheka mimi huyu. Yaani kweli kula vya kunoga huko jamani vinatisha. Kula vya bure huko. Yaani mama huyu anakula anasaza mpaka anaenda kumwaga. Alafu angejua mimi yule kama rafiki yangu mimi yule pale yule akizipata hizo habari yule. Yaani wewe. Haya mama, kwa heri eh. Haya. Jamani, kumenipiana tu. Yaani. Haya.
Basi ndio hivyo. Yaani kuna muda nafika hata miezi mitatu minne, yaani nafika hata miezi mitatu minne mimi mle ndani sipewi mshahara.
We.
Wewe usije hapo ukanifunga funga mimi magoli yasiokuwa na mchezaji. Una uhakika? Yaani wewe pale miezi minne mingapi upewe mshahara kweli?
Sasa mimi mtu mzima, mimi nina familia nyumbani, mamangu ananitegemea, babangu ananitegemea, nifanye kazi niwatumie hela. Lakini mpaka miezi mitano, minne, mitatu, nikimwambia ananiambia niko vibaya, subiri, niko vibaya, subiri.
Kwa hiyo wewe kumbe mtu mzima wewe. Eh? Mimi kuona huko nilikuwa nakuona nikasemaje huyu mtoto. Sasa mtoto ataajiriwaje kufanya kazi? Wanagoma siku hizi serikali. Mimi nikiwa serikali mmoja wapo nilikuwa nakuangalia tu mtoto wewe hapo unafanya kazi mle. Nikasema huyu mtoto huyu mimi siku moja nitakuja hapa kwa hao majirani zangu hao kuwachukulia hatua kuwa huyu mtoto huyu anamfanyisha kazi. Wewe umri huu si ilibidi wa kusoma wewe? Eh? Wa kwenda shule saa hizi wewe hapo. Kumbe wewe mtu mzima. Mimi nilikuwa sijui kama wewe mtu mzima. Jamani, haya wewe umeniambia mshahara upewe. Habari ya kula je, wanakupa chakula?
Chakula tunakula. Lakini kula kwenyewe yani mpaka wale wao washibe, sisi tunakuwa mwisho pamoja na yule bibi.
Eh? Kwa hiyo chakula kumbe kupewa pewa wewe mjumba wote wewe, mimi najua mle ndani mle wenyewe mnamwaga chakula. Eh? Sijui mengine mnawapa Mungu wewe, kumbe hata chakula binadamu wanaona kero kuwapa ni nyinyi hapo. Ndio maana wewe umekonda, ujue ulivyo hapo na mwili wako au tofauti. Yaani utasema kama mtoto wa mjumbe. Yaani wewe ungefanana tu kwa mtoto wa mjumbe kwa sababu mwili huo kama wa mjumbe mimi. Eh? Haya, na mle ndani mle mnaishishije? Yule bosi wako wa kike yule na mwanamume mle mnaishishije nyumbani kule wewe unavyoona wanavyoenda kulala hapo? Wewe niambie tu usiogope, mimi mjumbe.
Mimi kuhusu mambo ya ndani mimi sijui.
Yaani muda ule wanavyoenda kulala pale, wewe uone wanavyoenda kulala, wafanyakazi wanakuwa mwishoni kulala. Wewe wanavyoenda kulala pale, wewe unawaonaje wanavyoenda kulala? Wewe unataka nikusaidie? Wewe niambie tu yote hayo, hata ya chumbani kwa baba yule na mama yule, wewe niambie yote, wewe niambie tu, usinifiche. Ha?
Mimi ni mwanamke mmoja mzuri sana. Alafu ni mwanamke wa ndoto zangu yani. Sasa kiufupi ni hivi, mimi najua uko busy sana na kazi. Umeelewa? Sasa huu muda ambao wewe uko unaweza kusokoni, unasemaje kwamba muda huu mimi tutumie mimi na wewe mradi tumalize mambo yetu fast area tu. Chapukwa kimoja chali, si unajua kunyumba ndo vile. Sio mambo mengi yani.
Sasa hivi hapa ninawahi sokoni. Halafu kingine, yani nyinyi wanaume ni waongo sana. Hivi mfano leo ukanipa mimba hapa, si utaniacha wewe Solemba mimi nikateseka peke yangu?
Mimi sio kuuliza hilo. Yaani kama unapata mimba, ukipata mimba tu yani. Mimi nafungua benki ya mimba, akaunti ya mimba, naanza na mimi. Alafu baadaye nakuja akaunti ya mama. Acha tu. Ukipata mimba, unapenda sana ni mtu kama wewe. Na utanielewa ujue yani. Alafu mimi ndio type yangu sasa ujue yani. Sio siri yani. Yaani nakupenda kuliko maelezo yani.
Makubwa. Hii kali ya mwaka sasa. Hii kali ya mwaka. Mnafanya nini hapo chochoroni?